Bernard Morrison anakimbia deep kwenye penalty box, akautupa mrefu, akacontrol, akaanza kwenda deep kwenye penalty box, naita quick fast step. Goalkeeper akatoka kwa ajili ya kufanya clearing, lakini akaona hawezi, akajaribu kuuchupa ule mpira na Bernard Morrison akawa ameanguka. Kwa namna nilivyoona mimi ilikuwa ni ndani ya penalty box. Sasa ndio maana Yanga wanaona sintofahamu, Tanzania Prisons kwa kadiri wanaona sintofahamu, lakini tafsiri kwa mujibu wa assistant one ni kama vile amehisi goalkeeper amemkamata miguu Bernard Morrison. Kwako Enoch Bigane.
Haya, sasa itakuwa ni tuta ile. Kama maamuzi yanakwenda hivyo ndivyo hesabu zitabadilika, na tutaongea ni tuta, kwa sababu inaonekana Jeremia alifanya madhambi ndani ya eneo la hatari. Naam, ndani ya eneo la hatari. Kwa hiyo maamuzi yakibadilika, dhahiri itakuwa ni tuta. Yanga anafaidika. Naam, ni penalty kwa upande wa Yanga, ni penalty kwa Yanga. Line one ndio ameona vyema huku Leonard Mkumbo akamwambia referee njoo, nimeona yule aliguswa ndani ya eneo la hatari. Yanga anapata penalty dakika hiyo ya 70 na kitu.
Ingawa mwamuzi alishaonyesha ni nje ya penalty box,
Naam, line one amefanya kazi yake vyema, ameona kwamba yule alikuwa ni ndani.
amefanya kazi yake vyema,
Sasa ni Bernard Morrison aliahidi kwamba kama asipofunga atatoa pasi ya bao, kasababisha tuta. Atafanyaje? Bernard Morrison amekosa! Ehe. Hapa japile ndanga kaserikiaka wakuitu mwe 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 mwe. Bernard amepaisha kama vile alipania sana mwalimu.
Alipania sana, na mara nyingi huwa inatokea wachezaji mastaa, wachezaji wenye uwezo mkubwa ndani ya kiwanja, huwa inatokea wanakosa penalty, na wataalamu wanasema huwa wanahamisha ule uwezo wao na ufundi wao wanaouona wenyewe kwa kujitathmini, lakini wanaoambiwa na wale wanaowatazama. Kwa hiyo huwa nafikiria ile ni kazi nyepesi, lakini penalty shootout ni tendo linalohitaji utulivu mno, kwa sababu ni tukio la kisaikolojia ambalo linahitaji moyo wa ujasiri. Sasa Bernard Morrison unaweza ukaona hata by principle, kwa kanuni ametoka hatua mbili, kitu ambacho si kweli, alafu ni kama alikuwa kwenye mstari ulionyooka nyuzi 180, wakati ambao unatakiwa utoke kwenye hatua sio chini ya 4 na utoke kwenye kama nusu mduara hivi, semi circle, uweze kulenga aidha nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya au nusu mita kutoka kwenye milingoti miwili upande wa kulia na kushoto kwako. Lakini unaacha ukiona overconfidence imesababisha Bernard Morrison amepiga mkwaju juu. Ile ingekuwa Enoch Bwigane umepiga vile tusingeshangaa. Kwako Enoch.